Sisi lazima tufanye mambo yetu ya maendeleo kama Waislamu wa Tanzania, sisi wenyewe hatukatai msaada na tuna uhitaji na tutauomba, lakini kwanza tuanze wenyewe. Afya ni kitu kimuhimu sana, kwa sababu afya pia itakufanya uweze kuswali, uwe na ibada nyingi. Inatakiwa lazima ufanye ibada nyingi ili uende akhera ukiwa na ibada nyingi. Wazifanyaje hizo ibada nyingi ikiwa huna afya?
Ama hakika ni dhamira iliyoanza kama wazo, ikaishi katika mioyo ya waumini na baadaye kuwa mchakato timilifu, licha ya kuwa ni geni kuwahi kutokea mkoani Mwanza. Nguvu na jitihada za awali za kutimiza hilo, kumbukumbu inasalia katika shule ya sekondari Thakafa, ikiwa ni kituo kilichotumika kama uwanja wa mkutano uliowakutanisha waumini kadhaa wa dini ya Kiislamu wakiongozwa na Shehe wa mkoa wa Mwanza Alhaji Hassan Kabeke.
Naona hatuwezi kujisifia tu kwamba kuna Waislamu matajiri. Sheikh Msafiri amesema hapa na Sheikh Alfani, sisi wenyewe shilingi kumi kumi zetu. Hata mkuu wa mkoa anaposema sana mimi na support, aone kweli tumeshafanya.
Ikiwa ni miezi kadhaa tu tangu kuteuliwa na Mufti wa Tanzania kukaimu nafasi ya Shehe wa mkoa Oktoba mwaka 2018 kufuatia kifo cha aliyekuwa Shehe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Salum Fereji. Naam, kipindi hicho waliishi jambo moja tu, umoja uliosimikwa katika dhamira ya maendeleo ya umma wa Kiislamu, kwa maana kuwa umma wenye kutoa faida kwa Waislamu wenyewe na jamii kwa ujumla. Hapa naomba utege sikio lako kwa makini, nikimaanisha kuilambaza vyema dhamira hiyo. Kitako kilichoketiwa shule ya sekondari Thakafa kiliwakutanisha vijana mashughuli wa Kiislamu wakiongozwa na Alhaji Saif, ikiwa ni jopo la kutengeneza mpango kazi wa miaka 5 wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Kazi ilianza mara moja. Mosi, yalisambazwa madodoso yenye kuwataka waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Mwanza kubainisha na kutoa mapendekezo yao ya kwamba ni jambo gani la maendeleo limekosekana na lililopo ambalo linahitaji kuboreshwa. Katika mengi yaliyoorodheshwa ndipo likapatikana wazo la pamoja ambalo sasa linaishi dhahiri shahiri na kuthibiti katika nia ya wengi waliotamani kushuhudia. Na wala halikuwa jambo jingine bali ni ujenzi wa vituo vya afya 7 kila wilaya za mkoa wa Mwanza. Ndiyo, ni ujenzi wa vituo vya afya, ikionekana kuwa ni hitaji la kila aliyeshiriki katika hilo.
Baada ya kuwa nimeteuliwa, moja ya mambo ambayo alionitaka Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ni mambo matatu. Jambo la kwanza alinitaka na kuniagiza, na unakwenda Mwanza kukaimu ushekhe wa mkoa, nataka mambo matatu. La kwanza, kuwaunganisha Waislamu bila kujali taasisi zao, madhehebu yao na chochote kile, lakini kuwaunganisha Watanzania kwa sababu Mheshimiwa Mufti ni mtu anayependa sana mambo ya kudumisha amani. Nadhani hiyo pia ni falsafa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo la pili akanambia, hakikisha kwamba migogoro iliyoko ndani ya misikiti, ndani ya taasisi yenyewe, kwa maana BAKWATA, kwenye kata, kwenye wilaya, unatatua migogoro. Lakini jambo la tatu, nenda kajenge uchumi wa wanamwanza, kwa maana Muislamu mmoja mmoja na taasisi. Sasa hapo kwenye kujenga uchumi ndipo tulipopata fikra kwamba hebu tuwaite wanamwanza tuone wapi tulipochelewa, wapi tunafeli, wapi tunaharibikiwa. Nakumbuka niliamua kuteua kamati ya maendeleo, na hapa nimtaje, nakumbuka mwenyekiti wake alikuwa anaitwa Alhaji Saif bin Hussein, ambaye alikuwa anafanya kazi hapa kwa mkuu wa mkoa. Kwa hakika ile kamati, majina yake ya wale watu 10 yataandikwa kwa wino wa dhahabu. Walitengeneza mpango mkakati wa BAKWATA mkoa wa Mwanza wa miaka 5, na hawakuutengeneza kwa utashi wao, bali waliwaita Waislamu wote kutoka wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza: Nyamagana, Ilemela, Magu, Kwimba, Sengerema, Misungwi, Ukerewe. Na vikao kwanza yalipelekwa madodoso kwenye wilaya zote, na hatimaye wakaitwa kwenye kikao. Na hapa nimshukuru Alhaji Marzuku ambaye ni meneja wa shule ya Thakafa, Alitoa ukumbi kwamba mambo hayo yafanyike pale Thakafa. Kwa jitihada zilianzia pale Thakafa, tukakaa tukazungumza vipaumbele vyetu ni nini katika mkoa wa Mwanza, lipi tuanze nalo. Basi baada ya mchakato ule siku zikawa zinaendelea. Lakini baada ya hapo nakumbuka mwaka 2019 tuliomba, mkoa wa Mwanza uliomba maulidi ya kitaifa ifanyike Mwanza. Na wakati maulidi ya kitaifa inafanyika Mwanza, kulikuwa kuna miaka takriban 29 imepita kabla ya kufanyika maulidi. Yani maulidi ya mwisho ya kitaifa kufanyika Mwanza mpaka tunakuja kufanya ile 2019, kulikuwa ndani yake kuna miaka takriban 20 na kitu ambayo imepita. Kwa hiyo kwenye maulidi yale kulikuwa na rai za kwamba yafanyike maulidi ya kihistoria, na kweli yalikuwa ni maulidi ya kihistoria kwa sababu ndio maulidi pekee mpaka leo yamevunja rekodi. Ni maulidi yaliyofanyika kwa siku 12, tena kwa kufanyika maonyesho katika viwanja vya furahisha. Watu wamefanya maonyesho pale, na kila siku imeswaliwa Mtume, kila siku umepangwa utaratibu wa hutuba, mawaidha, masomo na kadhalika. Watu wameuza biashara. Lakini katika hilo yupo mjumbe wa baraza la ulama anaitwa Sheikh Ali Khamisi Ngeruko. Yeye aliona maulidi yawe maulidi na maendeleo. Kwa hiyo aliwaleta wataalamu na akawashawishi, na wale wataalamu Mungu awalipe kheri wakakubali. Na hapa sisiti kumtaja ndugu yetu anaitwa Brother Msabila, lakini anaitwa Bwana Mahadhi, kuna mwingine anaitwa Ustadh Hassan. Hawa walikuja Mwanza 2019 kufundisha mambo ya uongozi, mambo ya namna gani tunaweza kupiga hatua, kiongozi anatakiwa awe na sifa zipi, kiongozi ni mtu wa aina gani, namna gani tutaweza kujiletea maendeleo. Walifanya kazi kubwa hapa kipindi hicho cha Maulid. Baada ya hapo ikawa wametupa chachu sasa. Kwa na sisi tukaamka tukaanza vikao kwamba lazima tuwe na maendeleo.
Haswa mpango huo ndio ulianzisha safari ya dhati ya kujenga vituo hivyo, ikishinikizwa zaidi na semina mbalimbali kwa ajili ya kutimiza, ikiambatana na safari maalum ya wajumbe 40, viongozi wa baraza kuanzia ngazi ya kata na mkoa, ambao walisafiri mpaka mkoani Shinyanga ili kujifunza kama ambavyo walifanikiwa katika kata ya kidini ya Mufti Shaabani bin Simba.
Kiserikali kata ile inaitwa kata ya Majengo, lakini kibaraza imeitwa kata ya Mufti Sheikh Isa Shabani Simba. Wale watu ni kata moja, lakini ina misikiti zaidi ya 10 na imefanya mambo makubwa, kujenga misikiti, kujenga madarasa, kusaidia walimu. Tukasema basi ni vizuri tuende. Watu wakasema, Sheikh, tunaendaje Shinyanga? Shinyanga ni mkoa mdogo, lakini tunaenda kujifunzaje kwenye kata? Nikasema hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuchukue elimu mahala popote, na wala haijalishi kwenye kuchukua ilmu unatakiwa uchukue ilmu kwa mtu yoyote, kwa mwenye hadhi yoyote, lazima uchukue ilmu. Kwa hiyo tulitoka hapa Mwanza, mashekhe wa kata, mashekhe wa wilaya, viongozi wa baraza kupitia ngazi zote mpaka misikiti, viongozi wa mkoa, tulikwenda Shinyanga kwa ajili ya mafunzo. Kwa tumekaa Shinyanga, nakumbuka ilikuwa ni 2021 sasa hapo. Mwezi wa pili tumekwenda siku mbili, 27 na 28. Tumekaa kule Shinyanga tukajifunza. Tuliporudi tukasema hapana, Shinyanga ni kata, yale mafunzo tumeyapata kwenye kata, si jambo hili tunataka liambukize mkoa mzima, na mkoa wa Mwanza ni mkubwa kama ujuavyo, baada ya Dar es Salaam ni mkoa wa Mwanza. Tukaende kwa, tukajipa mwezi mzima, tunatafakari, tunaingiza hichi, tunatoa. Almuhimu sasa kutengeneza mpango utakaotuwezesha kwenda sambamba mkoa mzima. Hatimaye nakumbuka ilikuwa tarehe 28 ya mwezi wa tatu tulikutana ndani ya Masjid Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair, na hatimaye tukatoka na tamko kwamba tuanze mchakato wa maendeleo kwa kujitolea shilingi 500 500 kuanzia viongozi, waumini, kila wiki tutoe 500. Watu wakawa wanapata tabu, tunatoa za nini? Lakini mimi wakati huo nao mpango mkakati wa miaka 5 uliotengenezwa na ile kamati yetu ya maendeleo, lakini umepitishwa na vikao halali, vikao vya halmashauri, imepitishwa kwenye vikao vya baraza la mashehe. Almuhimu umepitishwa na vikao vya mkoa mzima. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba sasa tuanzeni michango. Watu wakawa wanapata tabu, shekhe, ila zisije zikaliwa, kwa nini tu? Lakini wakati huo mimi nimeshatoa dira, nimetoa maelekezo kwamba wilaya zote zitafute viwanja, lakini wilaya zote zitengeneze kamati za ujenzi wa vituo vya afya, wilaya zote zifungue account benki, na katika sura hiyo, katika ufunguaji wa akaunti na zile kamati za hospitali, sio lazima awe kiongozi wa BAKWATA, kwa sababu hospitali ni ya wote, lazima, yani ni hospitali ya Waislamu wote. Kwa hiyo anayekuwa pale sio lazima awe kiongozi wa BAKWATA, bali achukuliwe mtu yote ambaye tunaona anafaa. Kwa Kwa wilaya zote zilifanya hivyo. Na hapa nitumie nafasi hii kumshukuru sana ndugu yetu anaitwa Hassan Sizia ambaye ni mfanyakazi wa ardhi, lakini tulimuomba kwa imani yake na utaalamu wake akatembea mkoa mzima kuangalia vile viwanja vinavyokidhi ni maeneo gani na kadhalika. Almuhimu akatuletea ripoti yake na sisi tukaamua sasa tuanze michango.
Ndiyo, utekelezaji wa adhma hii, ujenzi wa vituo vya afya, ulihitaji fedha ili kufikia adhma husika. Maswali yakisalia namna gani ya kupata fedha, huku taratibu wa kila muumini kuchangia ikionekana ndiyo njia sahihi ya mapambano hayo. Hapa iliasisiwa mbinu ya harambee ikitazamwa kuwa silaha muhimu itakayosaidia kufikia adhma.
Sisi tuliona kwamba inawezekana ikawa ngumu kupata wafadhili, kwanza kwa namna ambavyo baraza lilivyokuwa limechafuliwa. Manake ziko jitihada za maksudi za baadhi ya watu kulichafua baraza, lakini pia mazoea, ilionekana kwamba BAKWATA shughuli zake ni ndoa, mirathi, talaka. Yaani BAKWATA shughuli zao ni kukaa kuhukumu mambo ya ndoa, bila kufahamu kwamba BAKWATA ndiyo chombo kikuu cha Waislamu nchini. Kwa BAKWATA kama chombo kikuu cha Waislamu nchini kinatakiwa pia kionyeshe dira, kwa sababu uongozi ni kuonyesha dira. Kwa hiyo sisi tulichoamua, tuliamua tutatumia rasilimali watu. Ndio maana tulifunga safari mpaka Shinyanga kwenda kujifunza namna gani tunaweza kutumia rasilimali watu. Na utakumbuka kwamba mkakati wetu wa mwanzo tuliporudi hapa, vile vikao vya mwezi wa pili na watatu ilikuwa ni kujadili namna gani tunaweza kuchanga fedha kidogo kidogo. Na ndio maana utaona mkakati wetu ikawa ni kufungua akaunti. Na hata hilo la kufungua akaunti lilikuwa shida kidogo. Kuna baadhi ya mashehe, maimamu waliona kama tabu hivi, akaunti kitu gani? Yaani shilingi 10,000 ipatikane msikitini mchango, alafu ikawekwe benki, alafu ikitaka kutolewa shilingi 8,000 ikatolewe benki. Sisi tukasema huo ndio utaratibu wa kifedha, tuanzie hapo. Ilikuwa ngumu kidogo, lakini tunashukuru baadhi ya watu walituelewa na wengine wakaunga mkono. Kwa hiyo jitihada yetu sisi namna ya kupata fedha, tuliamua tutatumia nguvu ya umma. Ndipo tukaanza mchakato wa kufanya harambee za kimkakati. Maki harambee tulizofanya zilikuwa za kimkakati. Nakumbuka baada ya ile tumezindua ujenzi tarehe 11, tarehe 14 mwezi wa 11 pale Kiseke, na tukaanza kwenda mawilayani, ikawa kila tunapokwenda tunafanya harambee. Lakini tukaona hapana, tuwaombe watu wa serikali, hasa mkuu wa mkoa kipindi kile aje atuzindulie. Ilikuwa mwezi wa 4 kama sikukosea, ni tarehe 25 au 27. Tukamwita mkuu wa mkoa akaja ndani ya mwaka 2021, tukazindua harambee ya kimkakati. Na kwenye harambee ile tukaweka mpango. Mpango wetu ikawa tu harambee zinaanzia misikitini. Kwa kuna siku ilikuwa ni harambee za misikiti, kuna tarehe tukaipanga ni harambee za kata, kuna tarehe ikapangwa zikawa harambee za wilaya, na ikawepo harambee ya mkoa ambayo ilifanyika tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Na harambee hiyo aliiongoza Mufti Daktari Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali ambaye ni mufti na shekhe mkuu wa Tanzania na ndio kiongozi mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Nakumbuka pia alihudhuria Al-Ustadhi Nuhu Jabir Mruma, Alhaji huyu alihudhuria kwa sababu yeye ndio katibu mkuu wa BAKWATA. Pia nakumbuka alihudhuria Sheikh Musa bin Hemedi bin Juma bin Hemedi Al-Buhri ambaye ni katibu wa mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Kwa tukafanya harambee ambayo kwa hakika manufaa yaliyopatikana makubwa yanatokana na harambee ile.
Ni kweli harambee zimesaidia sana, na hasa tumeanza ndani, tukaenda kwa wadau wachache wa maendeleo, lakini tukaanza na harambee. Harambee yetu sisi ilikuwa ya mfumo wa aina yake. Tulifanya harambee shirikishi kwa maana ya kuhakikisha kila mwanajamii anashiriki kwenye maendeleo ya Uislamu. Tumefanya harambee katika ngazi ya misikiti ili kuwapata waumini kule msikitini. Tukafanya harambee katika ngazi ya kata, kata zote zikafanya harambee. Tukafanya harambee kwenye ngazi ya wilaya, wakafanya harambee, hatimaye tukafanya harambee ya majumuisho ambayo tulifanya tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2022 pale Nyamagana. Na tulifanya hivyo tukiamini kwamba isingekuwa rahisi kwa tarehe 30 mwezi wa 7 kuileta jamii yote ya Mwanza Nyamagana. Kwa hiyo tukaona tuanzie chini ili kila mwanajamii, kila Muislamu awe ameshiriki katika swala la harambee. Na tunashukuru mapokeo yalikuwa mazuri, hamasa ilikuwa nzuri, mpaka sasa angalau kuna kitu tunakiona kinatoa sura. Tunapoongelea leo vituo vya afya, ukienda pale Ilemela unaliona jengo limesimama kwa maana ya jengo kamili la OPD.
Kile kilichokusanywa Tuliona nguvu kubwa tuipeleke Ilemela, Kiseke, lakini nguvu kubwa ipelekwe Sengerema, nguvu kiasi ipelekwe Misungwi, nguvu nyingine ipelekwe Kishiri. Kishiri kwa maana ya Nyamagana. Kwa maana hizi wilaya tatu, Nyamagana, Misungwi na Sengerema, tuipe nguvu kiasi, lakini nguvu kubwa tuipeleke Ilemela. Kwa hiyo tulichukua simenti tukapeleka kwenye baadhi ya wilaya hizo nilizokutajia, tukachukua pesa kidogo tukapeleka kule kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya mambo na taratibu. Kwa hiyo tumewezaje? Tulikuwa kwenye sifuri tukafika hapa. Kwanza ilikuwa ni ile wanasema idha azamta fatawakkal ala Allah. Unapoazimia jambo, unapokusudia jambo, mtegemee Mwenyezi Mungu. Na ukishatoka barabarani na jambo, upepo utakuwa mwingi wakati mwingine, maneno mengi, heka heka nyingi, lakini wewe usiyumbe wala usitikisike. Kwa hiyo tulisimama na mafanikio ya hilo leo mnashuhudia, tunaiona Kiseke kwa maana ya Ilemela, jengo la OPD limekwisha na limepauliwa, linasubiri kusafishwa na lipate vifaa, majengo madogo madogo, kazi zianze. Lakini ukienda Sengerema unakuta lile jengo limemalizika, tumefeka boma, tumelisafisha, tunasubiri kupaua. Ukienda Misungwi unakuta msingi wa awali umemalizika, tunataka kufanya msingi wa pili na kuinua juu tofali. Lakini ukienda Nyamagana kule Kishiri utakuta dokumenti zote za masuala ya ardhi mpaka hati tumekamilisha, na pale tumeanza kufyatua tofali kwa ratio ya 25. Maana tumepeleka mifuko zaidi ya 100 na tumeshafyatua tofali 1600. Kwa nini? Imetokana kwanza kuziba masikio, kumtegemea Mungu. Nikisema kuziba masikio, kutosikia miruzi mingi, kutosikia maneno, kutofuata watu wanasema wewe umekula au umeiba. Sisi tunasema Mungu ndo anayetushuhudia, Mungu ndo anayetuona. Kwa hiyo kwa hichi tulichokipata tukipeleke kwenye eneo husika, kwa sababu Waislamu wamechoka kuambiwa tutafanya, tutafanya, tutafanya. Wanachanga lakini hakuna kinachoonekana. Lakini leo kwa kile kilichokusanywa, alhamdulillahi rabbil alamin, tumeweza kufika hapo pamoja na changamoto zilizo nyingi.
Kwa mpaka tunaenda kwenye ile harambee mpaka tarehe 29 tayari kwenye akaunti yetu tulikuwa na shilingi milioni 11 ziko kwenye akaunti yetu. Kwa katika ile harambee tukiwa pale kwenye harambee uwanja wa Nyamagana kupitia Mheshimiwa Mufti ikafanyika hamasa, wadau waliofika waliokuja kutoa ahadi pale pale kwenye harambee yetu tukafanya mchango ambao tulikusanya jumla ya shilingi milioni 25,195,000. Kwa ukijumlisha na ile milioni 11,560,900 iliyokuwepo kwenye akaunti, tukawa na jumla ya milioni 36,775,900 kama keshi iliyokuwepo tayari kwa kuendelea na harakati za ujenzi. Lakini pia kwenye harambee ile tulipata tofali ambayo ni 8,200, tukapata simenti, tukapata mchanga ambao vilitusaidia baada ya harambee ile tu hatukusimama. Moja kwa moja mchaka mchaka ukaendelea kazi. Ndio leo mnaona kituo cha Ilemela tayari kishapiga bati, kituo cha Sengerema wako katika boma lishakamilika baada ya marekebisho kupitia kwa wataalamu wetu, lakini pale Misungwi msingi nao umeshakamilika. Na kwa wilaya yetu ya Nyamagana, kwa sababu wao walikuwa na changamoto ya kiwanja, tumeshakamilisha taratibu zote za kupata maandalizi ya hati na tayari tofali zimeshaanza kufyatuliwa.
Baada ya harakati mbalimbali kufanyika, makongamano ya harambee kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa vituo vya afya, bila shaka mwamko wa waumini kuonesha hali ya kushiriki ilitia moyo. Lakini nguvu nyingine ilichagizwa na nia ya Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, ambaye alionyesha dhahiri dhana ya Waislamu kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea, na kwamba umma huu kuishi katika maendeleo ya kweli na ya vitendo.
Ujenzi wa vituo vya afya katika mkoa wa Mwanza, kauli mbiu ya Mufti ni chombo muhimu kilichotuvusha na kutufikisha kwenye malengo. Mheshimiwa Mufti anasema badilika, jitambue, acha mazoea. Au jitambue, badilika, acha mazoea. Maneno haya matatu, kila neno moja lina aya za kumwaga. Ukisema jitambue, ina aya nyingi, hadithi nyingi za Mtume. Badilika ina aya nyingi, hadithi nyingi za Mtume. Kwa hiyo sisi tulisafiri na kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti. Ndio maana utaona kwa kauli ile na mabadiliko yale yaliyomo ndani ya baraza tuliweza kuwashirikisha hata watu wa mikoa jirani. Mfano nakwambia, tulikwenda Shinyanga. Shinyanga pale wako kina Sheikh Msafiri Kitumbo, kina Sheikh Balusa bin Khamis, kina Sheikh Alfani, kina Sheikh Abubakar, kina Maalim Zaidi Tambo Chichi na wengine wengi.
Waliweza kutuunga mkono, kina mama wa Shinyanga waliweza kuchangia, kina baba wa Shinyanga walichangia. Lakini utaona kwenye ile harambee ya tarehe 30 mwezi wa 7 mpaka watu kutoka Ikungi kina Mzee Chima waliweza kuhudhuria, Sheikh wa mkoa wa Singida Sheikh Isa Naso, Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro Sheikh Mlewa, Sheikh wa mkoa wa Tabora Sheikh Mavumbi, Sheikh wa mkoa wa Katavi Sheikh Nasr Kakulukulu, na watu kutoka sehemu mbalimbali. Tulienda Kagera, kuna mkoa wa Kagera ukatusapoti, lakini kuna taasisi pale ya Taawanu ala albirri wa taqwa waliweza, kina Sheikh Kamgunda waliweza kutusapoti. Sasa utaona kauli mbiu ya Mufti kwanza ilikuwa ina ghasil mukh, yani iliosha bongo zetu.
Kufanyika. Kwa hiyo tunawashajihisha kwamba waendelee kutuamini katika uaminifu, tunajitahidi kadri Mungu atakavyotujalia, kile kinachopatikana kinaelekezwa kule ambako kulikusudiwa. Kwa wao ni kuendelea kutuamini, lakini kuendelea kujitoa na kujitolea ili tuyafikie yale malengo, kwa sababu katika hali ya kawaida hatuna wafadhili kama tuna wafadhili kutoka labda Saudi Arabia, labda tunatoka Libya. Ni sisi wenyewe kupitia michango yetu na vipato vyetu vidogo vidogo ndio vitaweza kusaidia kuyafikia hayo maendeleo ambayo tunayakusudia. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu, na ni kweli hata katika harambee hizi wasiokuwa Waislamu wametusupport kwa kiwango kikubwa katika kuchangia maendeleo ya Uislamu.
Harakati hizi zinathibiti nia ya serikali ya kuleta maendeleo kwa wananchi.
Wa vituo vya afya mkoani Mwanza una baraka nyingi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utakumbuka mwezi wa 4 2021 tunafanya uzinduzi wa harambee za kimkakati. Ni mkuu wa mkoa wa Mwanza anakuja kuwa mgeni rasmi. Lakini kabla ya hivyo, serikali ilipoona tumeanza, kuna baadhi ya uwezesho ambao tulipata kutoka kwa serikalini kwamba nawapeni tafari 200 300. Lakini kama hilo halitoshi, nataka ufahamu tu kwamba mkuu wa mkoa mfano tulionaye sasa hivi hapa Mwanza, ndugu yetu Bwana Kigoma Adam Kigoma Ali Malima, ni mtu ambaye yeye na wakuu wake wa wilaya wamechangia kutoa mbao za upauaji wa jengo la Kiseke. Utaona inavyotusaidia. Lakini kama hiyo haitoshi, niseme tu wazi kwamba nguvu tulionayo inatokana na serikali yetu ya awamu ya 6, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza ni vizuri ikafahamika, tunapoyafanya haya tunamuunga mkono Mama Samia, tunaiunga mkono serikali yetu, kwa sababu sisi wakati BAKWATA tunasema tunajenga kila wilaya ya BAKWATA iwe na kituo kimoja cha afya, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inasema kila kata inajenga kituo cha afya. Lengo nini? Lengo kumkomboa Mtanzania, lengo kumnusuru Mtanzania, lengo kufikisha huduma za afya kwa karibu kwa kila Mtanzania. Sasa Mama Samia, tunaposimama sisi tukaweza kufanya kile anachokifanya au kutenda kile ambacho yeye anakipenda na ni ndoto zake, mimi naamini tutakuwa tunafanya jambo la sawa sana, lakini hasa ni kumuunga mkono kwa yale mazuri ambayo anayafanya katika sekta ya afya na sekta zingine. Kwa serikali katika ujenzi wa vituo vya afya mkoani Mwanza imekuwa mstari wa mbele katika kutuunga mkono, na ndio maana sisi tunapata shajaa, tunapata nguvu, tunapata ari ya kuendelea na mpango huu bila kuhofu wala kurudi.
Hapa ni kata Kiseke wilayani Ilemela, mahala unapotekelezwa mradi wa ujenzi wa kituo cha afya miongoni mwa vituo 7 vinavyotarajiwa kujengwa mkoani Mwanza kwa nguvu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Taswira iliyopo hapa, ama hakika, jengo la wagonjwa wa nje kama unavyolishuhudia lipo zaidi ya 50% na tayari limepauliwa, likiwa linasubiri hatua kumaliziwa tu. Hapa naomba niweke nukta ili nikujuze barabara. Huenda fedha zilizokuwa unachangia usijue mahala zilipo, nami nipo hapa kukujuza fedha hizo ziko wapi. Fedha ulizochangia mtazamaji na muumini wa dini ya Kiislamu, fedha ulizochangia maana yake ni jengo hili ambalo limejengwa kisasa na kuzingatia maelekezo husika pamoja na kukidhi viwango muhimu katika sekta ya afya. Wallahi ni jengo kubwa na lenye kuvutia. Tunaambiwa lina zaidi ya vyumba 20, kwa maana litakapokamilika tu huenda huduma za awali za afya zikatolewa hapa tena kwa mara moja. Naam, haya ndiyo makubwa usiyoyafahamu mtazamaji. Sasa jengo hili linasubiri hatua moja tu ya umaliziaji, ingawa juhudi zilizotumika mpaka sasa hazikuwa jambo dogo.
Kwa hakika baada ya kulipokea jambo, kwanza tulijipanga ili kuweza kuona kwamba jambo linakwenda, hayabaki kuwa maneno tu. Tulijipanga kupitia misikiti yetu na kata yetu, mipango ambayo kwamba ilikuwa ni ya ndani kwa ndani, tukichangishana kama viongozi, lakini pia kupitia waumini. Alhamdulillah, Waislamu na waumini kwa ujumla na viongozi wote waliitikia kwa mikono yote na kwa nguvu zote.
Pale tulipowahitaji kutoa nguvu zao kwenda kufanya harakati za ujenzi huo vituo vya afya, kwa hakika walikuwa wepesi na waliitika kwa wingi kwenda kufanya harakati hizo. Lakini pia tulipowaomba sasa nguvu za kifedha kwa ajili ya vifaa vya kwenda kuendeleza sasa ujenzi, basi pia na kwenyewe walikuwa ni wepesi na walituitika kwa nguvu zote, na tulishirikiana nao mpaka hali ambayo kwamba inayoonekana leo kwa kweli ni faraja kubwa kwa Wanailemela. Na kwa hili kwa kweli mimi nazidi kuwapa pongezi na kuwashukuru kwa dhati kwa mshikamano wao mkubwa waliotuonyesha sisi viongozi wao. Na niwaeleze tu kwamba kwa hakika Wanailemela mmeupiga mwingi katika wilaya zote. Wilaya Ilemela kwa kweli imekuwa ni mfano na ni kiigizo chema kwa wilaya zingine za mkoa wetu wa Mwanza.
Kwa kweli mwamko ulikuwa ni mkubwa na hamasa ni kubwa, na ndio maana utaona leo hii kituo cha wilaya Ilemela kimeongoza. Ukitizama kitakwimu tunajenga vituo vya afya wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza, lakini kituo cha wilaya Ilemela leo hii tunavyozungumza kimeshapigwa bati jengo lile la OPD, lakini pale sasa hivi ukifika site yako mawe ya kujenga jengo la maabara, lakini pia la jengo la mama na mtoto, lakini kichomea taka, tofali ziko site, kwa maana ya kwamba hizi ni juhudi za viongozi lakini pia Waislamu, kwa sababu vituo hivi ieleweke kwamba vinajengwa kwa nguvu za Waislamu, lakini pamoja na ndugu zetu wenye mapenzi mema wanaopenda jambo hili na kuliunga mkono kwa kuwa ni jambo jema la thawabu na la kijamii, lakini kwa ajili ya huduma ya watu wote.
Tumeshakaa vikao na umoja wa kina mama wilaya yetu JUAKITA, wao wamejitolea kwamba kila kata itengeneze dirisha moja kwa ajili ya kuanza kuweka madirisha ya grill hizi. Kila kata ipate grill moja, itengeneze grill moja, na michango tunamshukuru Mwenyezi Mungu inaendelea vizuri, ili tukimaliza kuweka grili tuanze taratibu za kuanza kupiga plasta nje na ndani na kuanza hatua nyingine ambazo ni za kuweka frame za milango pamoja na milango na hatua za finishing. Hili ndio zoezi ambalo liko mbele yetu, ambalo uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya chini ya Sheikh wa wilaya Sheikh Abdul Warith Juma bin Abdallah na mwenyekiti wa wilaya Ustadhi Mohamed Idi Uledi, tuko bega kwa bega na misikiti yetu yote pamoja na kata zetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu akituwezesha, tunataraji kwamba mwishoni mwa mwaka huu kituo kile kiweze kuanza kazi.
Haya ndiyo ya wilaya Ilemela, kazi imefanyika na kwamba yajayo yanafurahisha. Kituo kingine ni Sengerema. Hapa napo imedhihiri hatua ya majengo kusubiri kupauliwa. Nia ni ile ile, nao kuweka historia nyingine kwa baraza kuwa ni kituo cha afya madhubuti na muhimu kwa jamii ya wana wa Sengerema. Huku nako kazi inaendelea.
Anza kituo chetu hiki mapema kama zahanati, lakini baada ya muda Mheshimiwa Mufti kupitia Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke kutangaza kwamba mkoa wetu wa Mwanza tuna mpango sasa wa kuwa na vituo vya afya. Basi kwa upande wetu Sengerema tukawa tumefikia, ikawa ni hatua nzuri, kwa sababu tayari tulishakuwa na wazo hili awali kwamba lazima tuwe na kituo cha afya aidha zahanati, lakini baada ya kutangazwa na Mufti, Mheshimiwa Mufti, lakini pia shehe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, basi tukasema sasa hii ni fursa ya namna gani tunaweza tukaendeleza haya majengo ambayo awali yalikuwa ni majengo ya shule, lakini tukabadilisha baada ya kuhamisha shule ilipokuwa, tukahamisha. Sasa tukaona tuboreshe majengo haya na yawe kituo cha afya. Kwa hivyo juhudi kubwa imefanyika na mpaka sasa kama unavyoona ni asilimia 42, tumefikia katika asilimia 42 na bado asilimia takribani 60, 50 kama na 8 hivi ili kuweza kukamilisha. Kama unavyoona upande wa nyuma tayari majengo haya yanahitaji tupaue, na baada ya kupaue tuweke milango, madirisha na tufanye tuhakikishe tumefanya decoration yote kuweza kuweka jengo likiwa katika hali ambayo inahitajika. Kwa hiyo juhudi kubwa inafanyika na tuko katika mpango sasa hivi wa kuchangisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu tuweze kupata nguvu ya kuweza kukamilisha hiyo 58% iliyobaki.
Tuliupokea kwa mikono miwili walipotangazia sisi waumini kwamba kuna mradi wa kituo cha afya utaletwa. Sisi waumini tuliomba dua sana kwa kupokea huu mradi, na tunaomba Mungu sana huu mradi ukamilike ili uweze kutusaidia Waislamu na wasiokuwa Waislamu na jamii yote kwa ujumla.
Kitatusaidia sisi akina mama, kwa maana akina mama sisi tuna changamoto kubwa. Tukienda huko hospitali tukiwa tunaumwa, wakati mwingine una uchungu wa kujifungua, unazalisha na akina baba. Lakini hii itatusaidia kwa sababu ni kituo cha afya cha Kiislamu. Tutasaidiwa na akina mama ambao watakayetuzalisha kwa faida yetu sisi akina mama.
Katika wilaya ya Misungwi nao waangali njia moja, utekelezaji wa azma ya ujenzi wa vituo vya afya hapa, taswira inabainisha wazi kupokelewa kwa mtazamo chanya, ikiwa ni ishara ya kutimiza kilichoagizwa.
Sasa katika wilaya yetu ya Misungwi, ingawa wilaya nyingine wanaendelea kama hivi, kama tunavyofahamu wilaya yetu nani, mkoa wetu wa Mwanza una wilaya 7, na katika wilaya zote hizi harakati hizi zinaendelea kwa hatua mbalimbali. Katika wilaya yetu ya Misungwi hatua tuliofikia hivi sasa, awali ya yote kiwanja hiki kilikuwa tulikusudia tujenge nasare hii kwa ajili ya watoto, lakini baada ya kuingia huu mpango na kupitishwa wa kujenga vituo vya afya, basi kiwanja hiki kwenye eneo hili tulibadilisha matumizi. Badala ya kuendelea na kujenga kitu nasare, tuliamua sasa tujenge kituo cha afya, na hasa kwa kuzingatia ilikuwa imekidhi mahitaji ya kuweza kujenga kituo cha afya hapa. Kwa mfano, kuna hili jengo linaloonekana lilikuwa tayari lilikuwa limekwishajengwa kwa ajili ya hatua za ukamilishaji wa kujenga hiyo nasare. Lakini baada ya kuwa sasa tena tumebadilisha matumizi kujenga kituo cha afya, limebakia hapa nao limeingia katika mpango wa kujenga kituo cha afya, kuwa sehemu ya kituo cha afya. Kwa hivi sasa tumefikia hatua ya kukamilisha huu msingi na bado hatua ndogo tu za kufuta lile jamvi, baadaye ili tuweze kuinua sasa zile kuta na kuendelea na prosesi nyingine.
Mpaka hapo tulipofikia kwenye huu msingi ambao umebakiza hatua chache ili uweze kukamilika. Hii yote ni kwa ajili ya kuiunga mkono serikali yetu kuweza kusaidia jamii na pia kuisaidia serikali kwenye upande huu wa afya, kwa sababu malengo makubwa ya hiki kituo cha afya ambacho kinajengwa na taasisi ya Kiislamu, lengo kubwa ni kufanya staa hasa kwa kina mama, kwamba ili waweze kupata matibabu yao kwa staa. Kama basi ni mwanamke anahitaji uchunguzi, basi atachunguzwa na daktari ambaye ni mwanamke au ni nesi ni mwanamke. Kama basi itakuwa ni wazee wenye umri kama sisi, kwa sababu hata sisi wazee tunahitaji staa, atakuja daktari ambaye ni wa kiume, ataweza kunichunguza magonjwa yangu nilionayo, ili hata mimi nikiwa bila wasiwasi wala shaka yote, kwamba kwa sababu nitakuwa natibiwa na daktari ambaye ni mwanaume. Tofauti kwa umri wangu huu, leo nakutana na daktari wa kike ambaye labda ni umri mdogo, lakini kwa sababu ya taaluma yake ananichunguza, lakini nitakuwa na ile aibu kwa sababu ni sawa sawa labda na ni mtoto wangu. Kwa hiyo lakini kwa mpango huu utakapokuwa umekamilika, Basi na sisi tutakuwa kuna nafasi ambayo ni nzuri ya kuja kutibiwa kwa kujiamini.
Naam, mpango huu wapo baadhi ya waumini ambao wamepokea kwa mtazamo chanya.
Baada ya kupata taarifa kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wameamua kujenga vituo vya afya, swala hili ni furahi sana. Maana kwa kufurahi kwangu sasa ile jamii ya Waislamu kutibiwa wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, stara kwa wakati mwingine itakuwa imezingatiwa sana. Ndio maana nilifurahi sana na nikaahidi kuchangia. Jamani Waislamu, tuamini jambo linawezekana, maana kuwezekana, hata kama kuamini, Waisraeli wanasema kuamini ni kuona. Wafike kituo cha Kiseke watajionea wenyewe juhudi zinazofanywa na shehe wetu wa mkoa. Kwa kweli majengo yamefikia hatua ambayo ya kuridhisha sana. Tuendelee kuunga mkono juhudi hizo ili na sisi Waislamu tupate vituo vya afya, tutibiwe kwa mujibu wa sheria na kanuni za dini ya Kiislamu.
Ni jambo kubwa, ni jambo zuri sana, hususan kwa wakazi wa Mwanza au mkoa wa Mwanza. Hawa ndio ambao watahitaji kwenye matumizi kwenye vituo, wanafikiri watakuwa wanatumia wale kwenda kujifungua na maradhi mbalimbali. Lakini kipindi kilichopita hatukuwa hata na zungumzo labda kuna kitu fulani kinaanzwa labda cha hospitali, hakuna. Lakini sasa hivi lipo ambalo liko wazi, tulizungumzie bila kufichana. Shehe wa mkoa niseme ni shehe pekee aliyeonyesha mawazo mazuri au aliyeleta mawazo mazuri na yenye msingi mzuri. Kwa hiyo niseme tu moja kwa moja, Mungu ajalie kwamba vituo kweli vikamilike na huduma ziendelee za afya. Na vile vile niseme kwa Watanzania wote, basi hili lililoanzishwa na shehe wa mkoa, basi na mashehe wengine wa mikoa na wenyewe waanzishe katika mikoa yao.
Nikielekea tamati ya makala hii, huenda swali likasalia kwako mtazamaji. Endapo vituo hivi vikikamilika, namna gani watapatikana wataalamu wa afya wenye weledi na kuviendesha? Huyu ni Sheikh Kabeke.
Swali hili la namna gani tunapata watendaji hasa katika kufikia ile azma kwamba sasa jambo lianze, tumejipanga pia kimkakati. Moja ya jambo tulilojipanga kimkakati ni kuendelea kutoa elimu kwa umma wa Kiislamu. Sisi wenyewe tuna kauli yetu, tunasema full package. Yaani wakati tunashughulikia habari ya ujenzi wa vituo vya afya, lazima tuwe katika nukta inayoitwa full package, kwa maana tuwe tumejikusanya katika mambo yote. Yepi? Kwanza, Waislamu lazima waendelee kusomesha watoto. Waislamu na Watanzania wa Mwanza bila kujali dini zao waendelee kusomesha watoto na kusimamia elimu ya watoto, kusimamia maadili ya watoto, kwa sababu ni ukweli usiopingika, kama tutajenga majengo tukapata vifaa tiba na kadhalika, lakini hatuna wataalamu wa kuiendesha, kilio chetu kitabakia kuwa kile kile. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni kuwahimiza Waislamu kusomesha watoto, kuhimiza Watanzania hawa kusomesha watoto, lakini kuhakikisha kwamba katika kusomesha watoto wawasomeshe watoto kwenye mambo ambayo sisi tunayaendea. Miongoni mwayo ni huduma, ni mambo ya kiafya. Lakini hilo kama halitoshi, tunao mpango mkakati wa ndani ambao sasa tumeanza kutafuta vijana wetu ambao tunaweza kuwasaidia namna ya kusoma. Kusoma fani mbalimbali na taaluma mbalimbali katika eneo hili la afya. Hatuwezi kuwasaidia wote, lakini tutafuta wachache kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini nitumie nafasi hii kuishukuru shirika letu la IDF ambalo sasa limeanza mkakati kuanzia mwaka huu mwezi wa 9 tukiwa hai na salama, kwa halmashauri zetu 8 za mkoa wa Mwanza. Kila halmashauri moja wametoa nafasi katika chuo chao cha afya, tunaanza kusomesha watoto wanane wanane kila mwaka. Huu ni mkakati endelevu wa kuhakikisha tunalikabili jambo hili. Lakini kama hilo halitoshi, nitumie nafasi hii tena kuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya 6, ambayo inachukua na kurithi mazuri yote yanayotoka nyuma na yenyewe inayakimbiza kwa kasi. Wewe ni shahidi, serikali imeendelea kusomesha madaktari, imeendelea kusomesha manesi, imeendelea kusomesha wataalamu mbalimbali katika eneo la afya. Kwa hiyo hatuna mashaka juu ya uendeshaji, kwa sababu baba serikali yupo na uwezekano wa kutusaidia pale tutapokwama upo. Lakini mwisho katika eneo hilo, daktari yoyote anahitaji tu malipo mazuri, mfanyakazi yoyote kwenye sekta yoyote anahitaji malipo mazuri. Tukijipanga vizuri kimkakati, hatuwezi kukosa waendeshaji, na Mungu atatupa taufiki katika hilo.
Naam, hakika Allah atawezesha azma hii na kuwa timilifu.
Insha Allah. Mtazamaji, haya ni machache katika mengi yanayotimizwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza chini ya mwamvuli wa kauli mbiu ya Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zuberi inayosema jitambue, badilika, acha mazoea, na ndicho kilichodhihiri. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. Mimi ni msimulizi wako Sudi Shaban, Mzalendo.